Polisi wilayani Bukombe mkoani Geita wameahidi kuwashughulikia watakaotorosha zao la pamba kwa lengo la kupoteza mapato ya ndani na serikali kuu. Hayo yameelezwa na kaimu mkuu wa polisi wilaya ya Bukombe Felichesmi Labule wakati wa kikao maalum cha bodi ya pamba katika ufunguzi wa msimu wa ununuzi wa zao hilo la pamba wilayani Bukombe mkoani Geita.
Lakini utoroshaji wa pamba ni makosa kama yalivyo makosa mengine yote ya kijinai. Sasa tutashirikiana na hawa wanaohusika, hasa maafisa ugani na wale watendaji wa maeneo yale. Taarifa zozote zitakazokuwa kuna viashiria vyovyote vya namna hiyo, basi tujulishane ili tuweze kuchukua hatua kwa ukaribu.
Upande wake afisa kilimo kata ya Bugelenga Sadiki Kamishe akitetea wakulima wa zao hilo amesema,
Nafikiri kichocheo kikubwa cha mkulima kutorosha pamba ni AMCOS au mhasibu wa lile eneo aliko mkulima. Kama hamna pesa, mkulima usitegemea atakupelekea pamba, ana shida na hela. Pamba mwenyekiti na wa kikao hiki inalimwa miezi mingi. Hebu fikiria mkulima ameanza kulima mwezi wa 11, anauza sasa mwezi wa 5 huu anaanza kuuza. Halafu unamwambia ameleta pamba tena, unamwambia asubiri mwezi wa 8. Ni kitu kigumu, ana shida na pesa. Kwa hiyo kama kuna pesa wilaya jirani na kuna hela atapeleka. Kwa hiyo walichokuwa wanasema wanunuzi wahasibu wasikatae pesa kwenye maeneo yao. Sasa matokeo ya kukataa pesa ndio hicho tunajikuta kwenye tatizo jingine la pesa, pamba inapelekwa wilaya nyingine.
Naye mkaguzi wa bodi ya pamba wilaya ya Bukombe James Edmondi ametoa matarajio ya uvunaji wa zao la pamba kwa mwaka 2022 na 23.
Tulitegemea kilo milioni 3.800,000, lakini tulivuna kilo milioni 1.800,000. Kwa mwaka huu tunatarajia kuna kuongezeka kwa uzalishaji, maana tunatarajia kilo milioni 4.200,000 tofauti na ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo tuna imani kila kampuni angalau itapata pamba ya kutosha.
Kwa niaba ya wamiliki wa makampuni ya ununuzi wa zao la pamba wilayani Bukombe, afisa mahusiano kampuni ya Fresho Doto Cosmas ameongeza changamoto nyingine ya utoroshwaji wa zao la pamba.
Mkulima usipompa keshi, manaka anapeleka mnekezi, pamba inaenda Chato. Kwa hiyo hilo lilikuwa sababu kubwa sana kwa ajili ya kukataa pesa. Mimi nilienda kijiji kimoja, AMCOS moja.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Bukombe Paulo Cheyo amevitaka vyama vya msingi kushirikiana vizuri kampuni ya ununuzi wa pamba ili wakulima wa zao hilo wanufaike na bei.
Niwaombe sana hivyo vyama vya msingi ambavyo vimetajwa hapa, tuwatendee haki makampuni haya mengine ili mkulima aweze kupata nini stahiki yake, kwa sababu italeta ushindani. Ukiangalia kwenye kitini chetu kwenye majukumu ya vyama vya msingi wamesema itanunua pamba kwa yule mwenye bei ya nini ya juu. Sasa kampuni fulani MBC naye akipandisha, kampuni fulani kapandisha, tunaangalia maslahi, mkulima anapata bei ya juu. Kwa hiyo niwaombe sana hili tulizingatie.
Serikali ilizindua msimu wa ununuzi wa zao hilo kitaifa Mei 2, 2023 mkoani Kigoma, na bei elekezi kilo moja ya pamba mkulima atauza shilingi 1060 bila makato yeyote, ingawa makampuni yanaruhusiwa kuingia kwenye ushindani wa bei, ambapo serikali itaongeza mapato na mkulima kuongeza uchumi. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.